Na Moko.
Yeah, asante. Yeah.
Ni tangu mmetoa ngoma ni muda kidogo umepita zilizofuata sasa hivi ni kazi za solo artist.
Mwaka jana mwezi wa 6.
Lini tutegemee ngoma kama Moko hivi?
Yeah. Ah, mwakani itakuwa noma. Yeah.
Sio mbali sana hivi.
Ah, mwakani sio mbali baba. Yaani hapa sasa hivi tu hapa mimi nazindua albamu, Country nazindua albamu, mwaka umeishi.
Unajua design kama watu tayari walikuwa washazoea ile chemistry yenu. Tena sasa hivi wanasubiri mpaka mwakani, oni kama mashabiki wenu, mashabiki wa Moko kama mnawasubirisha sana hivi.
Ah, sababu Country yupo hai, mimi niko hai. Kwa hiyo yani unasikiliza umemiss Moko, unachukua dude langu moja, unachukua dude la Country moja. Unaendelea ku vibe. Unaelewa, kwa sababu tuna nafasi ya kuendelea kukua, nafasi moja moja ya kuwa noma kwenye sehemu zetu. Kwa sababu mimi kama mimi natoka kwetu Dom. Ukienda mzee, ukienda kwetu mzee, mimi ni noma.
Yeah, unawakilisha fresh sana.
Unaelewa? Ukirudi Masingida noma. Unaelewa? Country ukienda sijui Mwanza wapi noma. Kwa hiyo tuna nafasi ya kuwa wakubwa. Umeona Country yuko anawakilisha wapi, mimi niko huku napiga mishi nyingine. Kwa kila mtu ana nafasi ya kuwa mkubwa. Kwa hiyo na Moko ni family, kwa hiyo nafikiri tutarudi mwakani au unasemaje?
Mimi naona kama mbali sana hivi.
Yeah.
Ni mara kwa mara kwenye shows kama hizi unakuwa una hang out na baby mama kama hivi.
Yeah.
Na mchango gani kwenye mziki wako?
Ah, sana. Mtu hata akikufulia tu t-shirt kawa safi kama hivi, unaona t-shirt kaniletea hiyo ni mchango mkubwa.
Of course mmemechi.
Umeona we? Mchango. Socks hizi kaniletea. Kwa hiyo ni mchango unaona. Kwa hiyo mtu hata anakuchemshia maji ya kunywa tu unakunywa ukisikia kiu. Sauti inakuwa iko fresh, unaenda unaingiza vocal. Yaani unakutolea tu mfano. Yaani mchango wake ni mkubwa sana. Kwa kimawazo na hali na mali. Yeah.
Watu wengi masaa huwa tunaona mna hang hivi out, lakini zile engagement ring na kufanikiwa kufunga ndoa inakuwa ni mnachelewa sana. Ni kwa nini pengine?
Ah, hapana, sisi kwetu sisi nafikiri watu waendelee kuvuta subira bwana, tuombee mema. Sasa tuna miaka karibia mitatu mingapi? Fresh Kinyamwezi, au semaje mama?
Yes.
Kwa
Shemwe.
Yeah.
tutawalika sisi, hatutaki watu wa michango, tunataka watu tu waalikwe waje wale pilau.
Shemu, labda kwa Shemu. Shemu wewe inakupa ugumu gani labda kuona hivi muda mwingi kama saizi mna mwaka hivi mna hang tu out lakini uvalishwe pete hivi?
Hainipi ugumu wowote kwa sababu sisi tuna mipango mingi, hatuhitaji kukurupuka, tuna biashara inabidi tufanye, yeye ana mziki wake inabidi akue kimziki wake zaidi. Kwa hiyo vitu vingine Mungu akipenda inshallah, taratibu, kila kitu kwa hatua.
Uone hivi pengine unavyoona mastaa wenzako wanavalishana pete.
Kama nani?
Amna kama nani?
Pete sijaziona kitambo mmoja.
Bempo. Au mtu wa Dodoma mwenzie.
Ah, mbali hiyo.
Nai, kuna siku nilikunukuu ukizungumzia kwa masuala naye kuingia kwenye mziki, sio? Yeah, ulisema naona rap, sio? Lini tuone ngoma yako afu ile featuring Mzee Baba hapa inakuwa?
Ah, hatujawahi kufanya interview kama hiyo.
Itakuwa number 1 trending.
Itakuwa na bwana.
Ajibu yeye.
Okay. Moni, si kama wanaume of course tunapitia mambo mengi sana. Kuna kitu labda una miss kutoka kwa Roma Mkatoliki ambacho labda una miss kimuziki zaidi?
Kwa upande upi? Hapana. Tumefanya mazuri mengi, anabaki atakumbukwa milele. Kwa sasa naangalia mbele. Yeah. Na mimi tu mashabiki zangu, yani labda kuonana nao.
Lakini bado
Sasa na mimi labda kwenda Sumbawanga nini. Yani ndo nakuwa na miss mafans, lakini hiyo tayari tushafanya, imebaki story sababu ilikuwa ni memory. Unajua kila kitu unachofanya kwa ajili ya moment. Hata hii hapo unavyorekodi kwa sababu ya moment. Utaenda kuweka kumbukumbu bana, tulifanya kitu fulani, alisema kitu fulani. Kwa moment zinapokuwa nzuri kitu kinafanikiwa, kinaenda viewers kibao, nyimbo ilifanikiwa sana, usimsahau mchizi ile. Kwa ni moment nzuri kwangu mimi na yeye, na ile moment pia ilitoa watu wengine. Na hii Ambalulu pia walikuwa na bado walikuwa ni mamodo, wakaenda wamekuja kuwa wakubwa. Director Nicholas alishoot ile video, ameenda kuoja kuwa director mkubwa anashoot video. Bin Laden amekuwa producer mkubwa sasa hivi anafanya kazi Tongwe Records na kina Rosalina. Ule unakuwa ni moment nzuri uliwafungulia watu wengi njia.
Labda unadhani kati ya chemistry ya kwako wewe na Roma na ya kwako wewe na Country Boy, ipi chemistry moja konki sana kati ya hizo mbili unaiona ipi kali?
Yeah. Ah, ukiongelea chemistry ya Moko hiyo ni habari nyingine. Lakini mimi pia ni mtu ambaye nakalma sana kukaa kwenye collab. Angalia chemistry yangu na Touch. Unaweza kuona tena kama noma. Na Touch tumepiga ngoma karibia 4. Mimi na Touch tunashindana kabisa kila mtu verse. Kwa hiyo mimi mara nyingi na fit sana kukaa na nikikaa na watu. Hata mimi nikikaa na watu ni mtu wa story, na fit sana kukaa na watu. Ndio unaona nikifanya collab inakuwa noma. Nikifanya collab inakuwa noma. Hata collab yangu na Baraka The Prince Matango Poli ilikuwa noma sana, tulifit. Na kwa vizuri kwenye nikicollaborate, umeelewa, na kwa vizuri nikifanya kazi mimi mwenyewe. Kwa hiyo ni kama bahati, nashukuru Mungu na kipawa hiko.
Shukrani sana.
Okay, Wasafi Festival inakuja Dodoma of course tarehe 7.
Asante sana.
Yes, tarehe 7 Agosti mwezi ujao hiyo. We kama pale kwa sababu Dodoma saizi kila nikipita kitani nasikia ngoma zako ndo wanasikiliza sana. Na of course kama unaiwakilisha Dodoma kwa sasa hivi, haina ubishi hiyo. Endapo utapata nafasi labda ya kuperform kwenye tukio kama lile, una surprise gani pengine?
Au mambo ya waandaaji, umeelewa?
Festival.
Simu ikapigwa nikawepo kwenye tukio kama hilo, afu ndo utaona balaa langu.
Umeelewa? Mzee. Kwa saizi angachana nao mambo ya sijui wapi Dodoma. Saizi tuko hapa kwanza. Tunaangalia hapo, utakuwa na kamera zako una rekodi na utaonesha Watanzania. Kwa hiyo twende tujishuhudie hapa hapa.
Na leo tushuhudie nini?
Ni noma, ni noma sana. Lisa hatuji kusalimia, tunakuja kufanya playlist ndefu.
Dakika 300 zile zako ngapi?
Gawana gawana pale. Zangu zitakuwa 50. Tuko wanne. Tukigawana 50 50 pale inatosha.
Au sio? Neno la mwisho Shem.
Nawapenda sana, muendelee kusupport kazi zetu, wakaribia ofisini kwetu, tunafanya vitu vingi, urembo wa wanawake pia waendelee kusubscribe
Kisha ofisini.
Yes.
YouTube channel ya MONI CENTROZONE ya.
Channel.